Unanipenda mi, naogopa usije ntosa ntosa mpenzi mi, ni ukweli kwamba unanipenda mi, njoo uonje utamu wa penzi langu mi, kama bizi hapa hakuna mapenzi ya zambete zambete, nilipoachwa ili nyuma ashinopo mababy dede.
Oh.
Bana.
Bana umetisha sana aisee. Tuende kwenye introduction moja kwa moja aisee.
Yeah, bana, it's your boy Meddy hapa naongea, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah man.
Okay, hii hapa ni Zero Factor Exclusive na mimi hapa ni Angel Vivi, bila kusahau tuko hapa na udhamini mkubwa sana wa Sell and Buy ambao wanakusababishia wewe kupata vitu used kama unataka kuuza ama kununua. Ukicheck na hawa watu bana, utakuwa umefanya poa sana. Lakini mimi Instagram napatikana pia kwa jina hilo angel__v, utakuwa umetisha sana kama utanifollow. Lakini leo bana niko na mtu mzima isea hapa anatisha sana na kipindi kile, yani isee, sitaki kukumbuka, ila hii ilikuwa bonge moja la hit song. Bana Meddy, mziki wako wewe kwa kipindi kile, miaka mingapi sijui sikumbuki imepita yani. Naomba kidogo kwanza unikumbushe tuanzie hapo.
Yeah, nyimbo yangu ya kwanza kabisa ambayo ilinitambulisha ni hii inaitwa Ashinopo, ilikuwa 2011.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, kwa 2011 mpaka leo mzee.
Okay, kweli sana.
Long time.
Ulikuwa chini ya lebo gani?
Nilikuwa na ATOK, A Touch of Caravan.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndipo ulipokutana na Alikiba.
Yeah, kuanzia hapo ndo tulipoanza mahusiano na Ali mpaka sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo Alikiba ulikutana naye mlikuwa management moja maybe wote mnajiwa pale au mlifanyiwa tu, ulifanyiwa mchakato ukakutana naye ukapiga naye kazi?
Ali tulikutanishwa tu, sio kwamba tulikuwa management moja, hapana.
Yeah. Mm.
Ali tulikutanishwa ndo nikafanya naye collab.
Yeah. Kwa hiyo alilipwa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So mahusiano yako wewe na Alikiba tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi yako vipi?
Ali it's my brother.
Yeah.
Ananisupport kwa vingi, hata mpaka sasa hivi nyimbo yangu mpya niloachia inaitwa Hadisi, pia ni nyimbo ambayo ameisikiliza, pia akanipa go ahead, toa nyimbo mzee, hujatoa nyimbo muda mrefu, kwa hiyo ni vizuri kuwapa watu chakula kitamu kwa muda huu.
Mm. Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Umeshafikiria labda kufanya collab naye tena?
Yote yanawezekana, ila pia Mungu akipanga tunaweza tukafanya tena.
Yeah. Okay.
Ila sikuwa na mpango huo, ila pia napenda na yeye pia anapenda, kwa hiyo tukifikiria tunaweza tukafanya pia.
Yeah. Okay, hapa umeanza kuimba hii nyimbo yako ambayo ndio ile ya kipindi kile. Kwa mtu ambaye alikuwa anasikiliza bila kutazama anaweza akahisi labda huyu ni Ali. Wewe umewezaje kwanza kufanya kitu kama hiki? Unajua unapita sana zile njia za Ali. Alafu ile njia ya Ali ni ngumu kinoma noma, mimi mwenyewe naelewa, yani lazima mishipa shingo ikutoke. Wewe unawezaje na ulijifunzia wapi hiki kitu?
Na mi kwanza ukiacha mziki nilikuwa napenda sana kudance.
Yeah.
Kwa hiyo nilitokea huko. Kwa hiyo nilikuwa napenda mziki way back.
Okay.
Na pia kujifunza kwangu kuimba nini, mazoezi kawaida tu, nilijikuta tu nafanya. Sikuwa kama napenda kufanya kama Ali, ila Ali ni msanii ambaye napenda anachokifanya.
Na nakuinspire.
Yeah, lakini mi najiona sifanyi kama Ali.
Lakini sisi tunaona unafanya kama Ali.
Basi mimi nafanya mimi kama mimi, pia napenda anachokifanya Ali.
Okay. Okay, inasemekana kwamba Ali anakukubali sana.
Kwa hiyo
Wewe unafikiri kwa nini anakukubali?
Ali ananipenda kama mdogo wake na anapenda pia anachokifanya, kwa sababu hata the first time nakutana na Ali tunafanya Ashinopo, mi nilifanya vocal tu kwanza, yeye akaja kusikiliza kwa sababu KGT akamuita, njoo usikilize dogo alichokifanya.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo aliposikiliza Ali, aliniambia dogo unajua sana.
Okay. Kali. Kwa akakubali kupitisha sauti zake.
Akakubali pia, tukakaa, akachora na yeye akaandika, tukatoa kitu kikubwa kama hicho.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
2011 mpaka sasa hivi ni kitambo sana kimepita hapa katikati. Vipi mziki wako wewe sasa hivi naona unarudi tena kwenye game. Kuna changamoto nyingi sana lakini wewe umejipanga vipi kwa sababu mziki umesha change?
Toka 2011,
Yeah.
2011 I mean kwenye 2014 hapa katikati nilichukuliwa na kampuni moja inaitwa QS Monda J, sijui kama unaikumbuka, alikopo Q Chief, MB Dog.
Yeah. Yeah.
Ya mimi nilikopo pale, lakini nilikuwa nafanya kama bendi.
Aha.
Kwa hiyo ndo muda wangu mwingi nilipoteza pale, sikuwa natoa tena nyimbo kama solo.
Mm. Okay.
Tulitoa nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Acha Nibangaize, ya pili ikawa inaitwa Sifa, tukaendaenda bendi ikafa.
Mm. Mm.
Baada hapo nikajipa time tena kwa sababu nilishagundua Kumbe huku najipotezea muda wangu, ngoja niwape watu sikio tena ambao wananifuatilia, mashabiki zangu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikajipa muda, nikaandaa mangoma makali, sasa hivi nimerudi tena kivingine.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo management yako kwa sasa hivi ni ipi?
Kusema kweli mimi sina management, ila na watu ambao wananisupport nyuma yangu.
Okay. Okay.
Manager Steve, kuna Rogers, kuna Mr.
Mm.
Thomas, Max Maiza, Tony Blaze, yani wanangu ambao wamenishika mkono kwa sababu wanakubali kile kitu ambacho nakifanya.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo wananisupport kwa kasi sana, wanaforce ili nirudi nikae sehemu nzuri.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
Umekuwa na ukaribu sana na Maximizer kama unavyosema, tunafahamu kwamba ni producer mkubwa. Tutegemee nini kutokea kwa Maximizer? Yaani wewe na Maximizer, kuna kazi gani inaandaliwa?
Maximizer kwanza ni producer wangu, namkubali na nampenda sana.
Yeah. Okay.
Pia watu wategemee kunipa sikio kwa sababu na ngoma nyingi sana nimefanya pale.
Yeah.
Kwa hiyo tuna mabomu mengi ambayo tumeshaandaa tayari na mavideo ya kutosha.
Mm.
Kwa hiyo watu wajipange kwa hilo.
Okay.
Muziki mkubwa unakuja.
Okay.
Yeah.
Tangu 2011 mpaka sasa hivi tayari wewe ni mtu maarufu unajua.
Yeah.
Na wadada mara nyingi wamekuwa wakipenda sana watu maarufu na nini. Vipi wewe, changamoto gani unakutana nazo katika mahusiano yako?
Kama unavyojua msanii kupendwa ni kawaida tu.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto zipo.
Na mimi siamini kama uko single. Sasa vipi yule bidada anakabiliana vipi na hizi changamoto? Maana imebidi hili swali niruke nilipe jibu moja kwa moja kwamba hauko single. Alafu sasa bidada anakabiliana vipi na changamoto za DMDM nyingi, WhatsApp nyingi?
Mimi nafikiria ni yeye ni kukubaliana na hali kwa sababu ni vitu vya kawaida tu.
Lakini ni hatari.
Kawaida sana. Mimi
Hajawahi kukufuma haba mvi message nini?
do mtihani.
Ukiongopa hapa yeye atadondosha comment tu, ataona interview alafu atadondosha comment. Go straight wewe maisha kukufuma hapa ka happen hiki na kile.
Do. Hii single hii.
Ehe.
Hii sasa inakuwa kama single hii. Kawaida mambo hayo yanatokea, mnasolve yanaisha.
Yeah. Yanaisha, lakini wewe mwenyewe kidogo ulikuwa unajaribu kujaa kwa sababu watoto wazuri wa Instagram mimi nawajua, hawamwachagi mtu salama.
Tatizo kilima hicho lazima upande tu.
Unajaaga uongo. Bana, tukumbushe vile jina lako sasa kwa herufi kubwa kabisa.
Jina langu naitwa Meddy.
Yeah, Medi hivyo hivyo.
M M E D D Y. Sasa hivi nimeongeza Slova kwa sababu kutoka 2011 mpaka sasa hivi watoto wengi wanajiita Medi Medi, si Medi nani muziki, sijui Medi Search, sijui Medi.
Yeah, sure.
Yaani Medi wamekuwa wengi sana.
Okay, hii Medi imetokea wapi?
Ila babao amerudi. Mimi jina langu kabisa naitwa Ahmed.
Oho.
Kwa hiyo kile ni kifupi tu.
Cha Ahmed.
Yeah, naitwa Medi. Yeah.
Okay. Nitakutajia wasanii alafu utaniambia, nitakutajia huyu ama huyu, utaniambia huyu, sawa?
Yeah.
Okay, Ambalulu, Ambaruti.
Ambalulu.
Okay, Rosary Chemical.
Rosary.
Oh, kwa nini Rosary?
Napenda anachokifanya. Yeah.
Okay, kitu gani kikubwa kinachokuvutia kwake?
Yeah, napenda jinsi anavyofanya muziki wake international zaidi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe mategemeo yangu ni international. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria mbali sana, mimi ndo mtu ambaye namuwaza.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ruby Nandi.
Nandy.
Why Nandi?
Anajua anachokifanya na muziki wake unasogea. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameitafuta njia akaipata, na muziki wake umeweza kupenetrate. Kwa hiyo anachokifanya ni kizuri na watu wanamsikiliza na hata mimi napenda anachokifanya.
Okay, Dr. Shika Pierre.
Pierre.
Kwa nini Pierre?
Pierre na alama. Namkubali sana yule jamaa bana.
Bana, niko na Medi ndani ya mjengo hapa na hii hapa ni Zero Factor Exclusive, bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanaweza kukusababishia wewe kupata vitu used kama unataka kuuza ama kununua. Unaweza ukafanya nao mawasiliano kupitia namba za simu zinazo drop hapo chini, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii wanapatikana kwa jina la Buy and Sell. Unaweza ukawa follow kama utakuwa unataka kitu, yani kama unataka kamera, makompyuta, furnitures, magari, kila kitu yani unachokijua wewe unaweza ukakipata ama ukakiuza. Bana, hivi karibuni kumekuwa na mchezo ama kama fashion fulani hivi, kila mtu anakuwa na bodyguard na nini, kama tunavyoweza kuona Diamond Platnumz ana crew kubwa sana ya mabodyguard, Harmonize naye anafuata njia za bosi wake. Wewe unalichukulia vipi hili swala?
Mi nafikiri kwa sababu sasa hivi mziki unajua umekuwa kama kiki hivi. Kwa hiyo watu wanajaribu kutengeneza hivi vitu ili waendelee kutrend, mziki wao uweze kwenda.
Yeah. Okay.
Lakini mi kwangu swala la mabodyguard, mi kwangu swala silifikirii, nafikiria kwamba labda kwa sababu na sehemu ambazo wao wapo.
Okay.
Ehe, inawabidi wafanye hivyo. Lakini haina ulazima wowote. Mzee unatembea na mabodyguard mzee inakuwaje?
Lakini si unaimarisha, unakuwa unaimarisha ulinzi wako.
Mi natembea na wanangu, sitembei na mabodyguard.
Na wewe mwenyewe ukiwa peke yako, je, hujiogopi njiani?
Alafu ukishakuwa mtu ambaye unafahamika star nini, huwezi kuwa unatembea tembea peke yako.
Yeah. Na kweli.
Yeah.
Sababu wauni sote wanaweza kukuotea, si unajua?
Lakini swala la bodyguard hili mimi hapana.
Mtu mzima Idris naye tumemuona ana mabodyguard. I say. Sasa kuna mtu akacomment pale akauliza unalinda huo upala ama iko kisweta? Sasa wewe kwa Idris unamshauri nini kuhusiana na bodyguard wake? Kwa sababu kama tunavyojua mabodyguard bwana wanakula, unajua eh. Alafu pia kuna pesa anatakiwa walipe. Unamshauri nini Idris kama Idris?
Mi nafikiria hizo hela zake angeendelea kuzichanga changa ili baadaye akiwa na mtonyo wa maana awaite hao mabodyguard waendelee kumlinda, kwa sababu kama sasa hivi naona kama vijana wanatafuta trending tu. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni kiki, sio tena ulinzi.
Yeah, yani sio ulinzi tena, imekuwa kama kila mtu basi atafute wanaye ambao si wengine tuna majimu na mabouncer kibao, lakini hatuambiwi watulinde.
Ndio. I say.
Yeah, kwa hiyo yani haipendezi, tusitafute vitu vingine ambavyo havina msingi.
Na kweli kwa sababu juzi kati Diamond pamoja na mabounsa wake wote, lakini kajamaa kembamba kadogo kamemfikia na kakamgusa, akataki kuoga mpaka leo. Kwa hiyo ushauri wake huyu mimi namuunga mkono bana. Hao majamaa wao wanakula sana, upunguzeni, mnajitia hasara.
Yeah.
Changeni changeni, mkishakuja kwa wakubwa huko mnaweza mkafanya vitu vikubwa vya maana. Asante sana.
Haina noma bana.
So una mpango upi yani sasa hivi kwenye game, ama una ngoma mpya labda?
Ngoma mpya imetoka inaitwa Hadithi.
Okay.
Yeah, nimeachia nadhani na kama wiki sasa hivi.
Hebu tupe ladha kidogo.
Unataka lazo?
Yeah.
Kufosi mapenzi ni sawa unatunzia wenzako mke, unapambana kujenga mwenzako anatibua mpuruchuke. Unifanye kanda mbili, univai, univue kisha unizarau, inachosha. Nasikia unasema una boss mwenye pesa karagos kama mi na kuchosha. Wajanja wa mjini wakambe badharani, unapochacha mfukoni mipango inakwama. Sakaniacha bebe yakanishika maumivu, nikibembeleza rudi hawezi mimi sina kitu.
Oh, yo. Yeah.
Yeah.
Okay, bana umeimba kwa hisia sana. Ina really story ndani yake ama
Hii nyimbo ina story ya kweli kabisa.
na ile kuhusu mwenyewe?
No, mshikaji wangu anaitwa Chiba Pesa.
Kwa okay.
Story yake inamuhusu kabisa. Ni story ya kweli ambao alikuwa na mwanamke ambaye yeye anajikuta anafanya vitu vingi kwake, lakini marejesho yake kwa yule mwanamke ni maumivu tu.
Yeah. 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 Okay.
Hakupata chochote. Mwisho wa siku alishia kufeli tu. Kwa hiyo watu waongo waongo sio watu wazuri.
Na kweli wauni sio watu wazuri.
Watu wabaya.
Watu wabaya sana.
Yeah.
Bana, niko na Meddy yani. Naendelea kukukumbusha mkali wa ngoma fulani ya zamani sana na Alikiba, lakini sasa hivi ameamua kurudi tena kwenye game. Sasa ngoja tuone ataikimbiza vipi game, kwa sababu sasa hivi kama tunavyojua game imechange na nini, lakini mimi naamini atakuja kukiwasha sana, kwa sababu nimejaribu kupitia ile video na naona video imekuwa kisasa zaidi. Nani amesimamia ile kitu kuanzia mwanzo audio mpaka video, nani amefanya hiyo?
Audio amefanya Mr. Thomas, producer anaitwa Slim.
Yeah.
Una video amekaa mtu mbaya Tony Blaze Entertainment. Tony amefanya video, ametisha sana mzee.
Okay.
Yeah.
Shout out sana kwao. Nimeona video kali, audio kali, njia bado tunapita, ni sauti haichuji.
Yeah.
Uko vizuri sana, hongera sana.
Thanks sana, shukrani.
Okay, neno la mwisho kwa raia, mashabiki, mafans wako.
Mi ningependa watu wanipe sikio tena kwa mara nyingine, kwa sababu sasa hivi nimerudi nawaandalia mziki mzuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mangoma yapo ya kutosha. Sitatoa tena ule muda wa kusema nikae kimya tena.
Yeah.
Niwape watu miezi mitano sita, hapana.
Sasa hivi jiwe baada ya jiwe.
Yani ni chuma tu, yani ni chuma tu.
Umo yani.
Na ukitaka kunipata vizuri, ukiingia YouTube Meddy Slover unanipata.
Yeah. Yeah.
Instagram
Watajie spellings herufi.
Meddy Slover, yani MEDDY under ya Slover, S L O underscore Instagram, ya ina underscore.
Hakuna underscore katikati hapa kwenye Instagram. Okay. Alafu S Lova ya lava ile. Okay, so mimi hapa ni Angel Vivi, unaweza ukanipata hivyo Instagram natumia Angel V, lakini pia Facebook nipo kama Angel Vivi. Till next time, let us say bye.